Kai. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mgeni Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Elisante Ole Gabriel, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wote tuliopo hapa, Ndugu Majura Maendeka, Kaimu Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa, kinitambue kwanza makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wote walioko hapa. Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na wakuu wa mikoa wengine walioko pamoja nasi hapa, Mama Anna Mkapa na wenza wa viongozi wa serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Tausi Kida, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais na Uwekezaji, na makatibu wakuu kama ilivyosema wote mlioko hapa, wazazi wa marehemu Bibi Noela Mafuru, mjane wa Lawrence Mafuru, watoto wa marehemu na wanafamilia wote, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kimataifa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, ndugu wanahabari, wakuu wa taasisi na mashirika ya umma, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Kwanza nianze kwa kutoa pole kwa wazazi wa marehemu. Natambua faraja ya mzazi aondoke yeye na mtoto amstiri, lakini mipango ya Mungu iko tofauti. Mungu anachukua anayemtaka kwa wakati anaotaka. Kwa wazazi wenzangu, poleni sana. Lakini pia nitoe pole nyingi sana kwa mwanangu Noela Mafuru, mjane wa marehemu, lakini pia kwa watoto wa marehemu Lorraine na Lona kwa kuondokewa na mpendwa wenu, na kwa familia nzima kwa kuondokewa na mwenzenu. Baada ya pole hizo, sasa nitoe shukurani kwa viongozi wa dini wa kanisa lake wa Adventista wa Sabato kwa maombi wakati wa maradhi na hata sasa tunapokwenda kumpumzisha. Nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na kamati mbalimbali za serikali na kamati za mashirika na taasisi nyingine ambazo Lawrence alifanya nao kazi kwa kushirikiana kwa pamoja na leo kufika hapa kumsindikiza mwenzetu. Lakini kama walivyosema familia, niungane nao kutoa shukrani kwa wote wote waliosaidia katika maradhi na katika safari yake ya mwisho. Nataka niseme kwamba Lawrence alikuwa ni zawadi nzuri kwa taifa letu kwa ujumla. Nitumie fursa hii pia kutoa pole kwa watumishi wa Tume ya Mipango kwa kuondokewa na kiongozi wenu, lakini pia Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji kwa kuondokewa na mmoja wetu. Tuwe pole sote serikalini, kwani tumeondokewa na mtendaji wa aina yake. Ndugu Mafuru alikuwa pia muumini mzuri na mcha Mungu kama tulivyosikia hapa. Hivyo nitoe pole kwa waumini wenzake wa kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, ambako sio tu alishiriki ibada bali pia kama tulivyoambiwa kwa nyakati tofauti za enzi wa uhai wake, marehemu amewahi kuhudumu kama mzee wa kanisa. Niwaombe tuendelee kuwa karibu na familia ya mpendwa wetu na kuiweka kwenye maombi ili wapate faraja zetu, lakini na faraja ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, ushujaa unaweza kujitokeza katika namna mbalimbali. Katika kufanya kazi kwa bidii na kujitoa kwa taifa lako, bila shaka ni namna iliyo dhahiri ya ushujaa. Hivyo basi nitakuwa sijakosea nikisema Lawrence Mafuru ni mmoja wa mashujaa wa taifa letu. Yamesemwa mengi hapa na tumesikia. Alikuwa na mchango mkubwa kwa taifa kupitia sekta binafsi na hata sekta ya umma, hivyo ameacha pengo kubwa. Ndugu yetu Lawrence alifanya kazi kwa umahiri na weledi wa hali ya juu katika sekta binafsi na sekta ya umma, na kote huko ameacha alama chanya zisizofutika. Tumesikia hapa kazi aliyofanya akiwa msajili wa hazina, lakini pia nafarijika kwamba vuguvugu lile alilolianzisha limekuwa na mchango mkubwa kwenye mageuzi makubwa tunayoendelea nayo chini ya ndugu yetu Mchechu kwenye uendeshaji wa mashirika ya umma, na mageuzi hayo yameanza kuleta matokeo chanya. Kutokana na sifa zake za ubunifu, uchapakazi na weledi, nilipokabidhiwa dhamana ya uongozi wa nchi yetu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2021, Lawrence alikuwa mmoja kati ya washauri wa karibu sana waliojitolea bila kuteuliwa. Alikuwa ananishauri mengi, na hivyo niliamua kumteua kwa kamishna wa sera katika iliyokuwa Wizara ya Fedha na Mipango. Lakini mwaka mmoja baadaye nilimteua kwa katibu mkuu katika wizara, naibu katibu mkuu katika Wizara ya Fedha anayeshughulikia uchumi na sera. Aidha, nilipofanya uamuzi wa kuirejesha Tume ya Mipango ili tuweze kuwa na chombo kimoja kinachoratibu mipango ya nchi yetu, mipango ya kitaifa, nilimuona ndugu Mafuru kuwa ni mtu sahihi kwa ajili hiyo au kwa ajili ya kazi hiyo. Nataka niseme hapa sikuwa nimekosea. Hivyo mwaka 2023 nilimteua kwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, nafasi aliyoishika hadi kufikwa na umauti wake. Ndani ya mwaka mmoja tu wa utumishi wake kama katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, ndugu Mafuru aliweza kuweka mifumo ya kitaasisi ikiwemo kuajiri watumishi wote muhimu na hata kufanikisha Tume ya Mipango kuweza kufanya kikao chake cha kwanza mnamo tarehe 29 Mei 2024. Lakini yale aliyoyafanya ndani ya Tume ya Mipango yameelezwa vizuri hapa na Dr. Milanzi ambaye ni naibu katibu mtendaji wa tume hii. Nimefuatilia ukurasa maalum wa Forever Missed uliofunguliwa kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki kutoa rambirambi zao. Nimeona jinsi alivyopongezwa kwa utendaji wake, hususan alipokuwa Tume ya Mipango. Nataka niwaambie wote walioandika rambirambi zao kwenye mtandao huo, sio ninyi tu mlioridhishwa na utendaji wa Lawrence Mafuru, hata mimi niliridhika na uongozi wake katika kuirejesha tume hii. Pamoja na huzuni kubwa nilionayo moyoni ya kuondokewa na ndugu yetu mtendaji mkubwa katika serikali yetu, nafarijika kwamba wakati wa uhai wake nilipata kumweleza yeye mwenyewe jinsi ninavyoridhishwa na utendaji wa kazi zake katika kusimamia uanzishwaji wa taasisi hiyo muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Nataka niwape mambo mawili ambayo siku niliyopata taarifa ya kifo cha Lawrence haraka haraka yalinijia kichwani. Tulipopata changamoto ya dola ndani ya nchi, niliunda kamati ikiongozwa na Mchechu nadhani akisaidiwa na Mafuru, Na watendaji wengine kadhaa wa serikali. Kamati ile ilifanya kazi kubwa, na siku ya kufanya wasilisho mbele yangu, kuweka mpango mezani wa kuleta dola ndani ya nchi, Mafuru aliniambia, Mheshimiwa, tukiufuata mpango huu kama tulivyouleta, nchi itaondoka na tatizo hili si muda mrefu. Na leo wote ni mashahidi. Badala ya kuzibembeleza benki kutupa dola, sasa benki zinatuita tukachukue dola kwao. Lakini badala ya kulalamika nchi haina dola, nimesikia juzi wazalishaji wanalalamika nchi haina shilingi. Sasa mpango wa kurudisha shilingi, ndugu yetu ameondoka, nitawatumia walokuwepo. Lakini la pili, tulikumbwa na changamoto ya miradi katika sekta ya ujenzi, na nikaita mkutano pale Zanzibar. Katika kikao kile tulijadili mengi, lakini mwisho nikawaambia, katika hali kama hii tuliyofika, kati yenu mmoja angekuwa rais, mngeamuaje? Na nikasema leo najivua urais saa hizi, nampa Lawrence Mafuru. Nikamwambia Mafuru, nyanyuka, wewe sasa ndo rais. Kwenye hali kama hii ungefanyaje? Alisimama kwa unyenyekevu mkubwa, akaniambia, Mheshimiwa, mimi si rais na urais uko mbali nami. Lakini katika hali kama hii akatoa mchango wake ambao hakika ulitutoa pale tulipo na tukaweza kusonga mbele. Maafisa wangu niliokuwa nao kwenye kikao, naona wanafuta machozi, wanakumbuka Mafuru alivyosimama kwa unyenyekevu akatoa mchango na tukaondoka pale tulipo. Hakika ndugu zangu, nimepoteza, tumepoteza kwenye taifa hili. Sasa pamoja na kazi kubwa ya kusimamia uanzishwaji wa Tume ya Mipango, ndugu yetu huyu alikasimiwa dhamana au jukumu la kusimamia uandishi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo katika miaka inayokuja. Juzi, wiki iliyopita, nilipokea rasimu ya kwanza. Lakini wakati mwenzetu tayari alishalala. Lakini nataka niwaahidi, niliyoyapokea kwenye dira ile yote ni mema kwa taifa letu. Nilifanya marekebisho machache sana, na nikawataka sasa waziri na kamati yake ya tume warudishe andiko lile kwa taasisi mbalimbali, tupate michango ya taifa, tuimalizie na tuitoe kama dira ya taifa. Kwa hiyo ninawiwa tu kueleza mchango wake mkubwa ambao ameufanya katika taifa letu. Nilisema Lawrance alikuwa mshauri. Alikuwa ni mshauri mwema mwenye uwezo na hekima ya kushauri hata katika jambo ambalo alifahamu pengine hakuwa akiafikiana nalo, lakini yeye alikuwa na courage ya kusimama na kushauri. Kama alivyowahi kuandika mwenyewe kwenye mtandao wa kijamii wa X tarehe 13 Juni 2024, na naomba ninukuu, aliandika haya: "Speaking constructive truth to authorities is not being disrespectful. On the contrary, it is being respectful and helpful. Telling authorities what they want to hear, even when we know it is not helpful, is criminal." Na niliposoma nilimtafuta na nikamshauri, na Lawrance, hii ndiyo ilikuwa tabia yake. Alikuwa ananipigia, mama, una nafasi nije? Nini tena lau? Ana kijambo kidogo tu, njoo. Anakuja. Anaambia, unajua nini? Tarehe hii hili lilifanyika hili na hili. Nadhani hili halikuwa sawa, lakini hili lilikuwa sawa. Sasa ili tutoke hapa twende hivi. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Lau kwangu. Lawrance alikuwa na uwezo mkubwa wa kuwasiliana na alikuwa na umahiri mkubwa wa kuwasilisha hoja zake kwa staha, kwa nidhamu na kwa ushawishi. Ndugu zangu, pamoja na pengo kubwa alilotuachia kupitia maisha yake, Lawrence Mafuru pia ametuachia masomo mengi. Miongoni mwa masomo hayo muhimu, la kwanza ni kwamba tukiwa hai tutoe mchango wetu kadri Mungu alivyotujalia uwezo wetu. Alisema mmoja wetu hapa, simkumbuki nani, lakini alisema ukiwa hai fanya kazi, changia, na ukiondoka uondoke ukiwa mtupu. Na hicho ndicho alichokifanya Lao, kwamba alichangia kwa kadri ya uwezo wake. Kwani siku zote hapa duniani au siku zetu hapa duniani zimekadiriwa, na hatujui ni lini tutaondoka, na hatujui, haina formula, nani anakwenda mwanzo, nani anakwenda mwisho. Mungu ndio anajua peke yake. Somo jingine ni uwezo wa kuyumbulika au kunyumbulika ili kuendana na mazingira ya muktadha. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara zote, taifa hili ni letu sote na kila mmoja wetu anayo haki na wajibu wa kuchangia katika kulijenga. Tunachotakiwa kufanya ni kuunganisha maarifa, uwezo na ujuzi kutokana au kutoka sekta binafsi na sekta ya umma. Kama ilivyokwishaelezwa, ndugu Lawrence Mafuru alianza kazi kwenye sekta binafsi ikiwemo benki za Standard Chartered na NBC Bank, ambako alitoa mchango wake na alipata maarifa na uzoefu. Ulipofanyika uamuzi wa kumleta kwenye sekta ya umma katika ofisi ya Rais ya ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini, yani President's Delivery Bureau, kupitia mpango wa matokeo makubwa sasa, na hata alipokasimiwa jukumu la kusimamia mashirika ya umma hadi kusimamia mipango ya taifa, Lawrence alionyesha uwezo mkubwa wa kunyumbulika na kuweza kujifunza haraka taratibu na urasimu wa kiserikali bila kuathiri utendaji wake wala utamaduni wa kazi aliotoka nao katika sekta binafsi. Alithibitisha kwamba wadau na wataalamu wa sekta binafsi wanaweza kuwa na mchango mkubwa kwenye sekta ya umma. Kwa hiyo, yoyote aliyeko kwenye sekta binafsi anaweza kujifunza kutoka kwa Lawrence Mafuru kwamba kuingia sekta ya umma sio kujimaliza kitaaluma, bali ni kutanua wigo wa mchango wako kwa umma wa Tanzania. Ni dhahira au ni dhamira yetu kwamba kuendelea kutumia maarifa ya kila Mtanzania kwa maslahi mapana ya nchi yetu ili kwa pamoja tujenge taifa imara zaidi. Ndugu zangu, nimewaeleza faraja yangu kuhusu fursa niliyoipata kumweleza Mafuru namna nilivyoridhishwa na utendaji wake kwenye Tume ya Mipango. Huu umekuwa ni utaratibu wangu na ningependa kusisitiza kwa viongozi na watendaji wote serikalini kwamba walioko chini yetu wanapofanya kazi vizuri, tusisite kuwapongeza na kuwatia moyo. Kama wanavyosema vijana, tuwape maua yao. Na mimi naongeza tu, tuwape maua yao wakiwa hai ili waweze kunusa harufu yake. Tulimpa Lawrence Mafuru maua yake akiwa hai, na tumekuja hapa kumpa maua yake baada ya kifo chake. Ndugu zangu, niruhusuni sasa nihitimishe kwa kurudia salamu zangu za pole kwa mwanangu Noela, watoto wake, wajukuu zangu Lauren na Lona. Nilikuwa naangalia miaka aliyozaliwa Mafuru 72. Kwa miaka hii Lawrence siwezi kuwa mama yake, simzai. Lakini kwa alivyojiweka, na sio Lawrence peke yake, ni kundi wakubwa, lakini mimi ni mama kwao. Kwa hiyo watoto zao ni wajukuu zangu, wake zao ni wanangu pia. Kwa hiyo nakupeni pole wanangu na wajukuu zangu, lakini pia wazazi wenzangu na familia yote ya Mafuru kwa ujumla wenu. Ninaomba Mungu awape faraja na tumaini katika kipindi hiki kigumu mnachopitia. Poleni sana kwa msiba.
Na mtambue kwamba huzuni yenu ni huzuni yetu pia. Naomba niwaache na tafakuri kutoka kitabu cha Wafilipi sura ya 7 mstari wa 7 isemayo, na amani ya Mungu ambayo inapita ufahamu wote italinda mioyo yenu na nia zenu kwa Kristo Yesu. Na Mungu awawezeshe. Tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mpendwa wetu Lawrence Mafuru mahali pema peponi. Amen. Na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.